Mtazamaji wangu, niruhusu nitamke jambo kwa maisha yako. Nitamke jambo hapo ulipo, Mungu akuweze kutenda mambo mema. Mungu wangu aweze kukubariki. Mungu wangu aweze kukuonekania. Mungu wangu aweze kukulinda. Mungu wangu aweze kukutetea. Na maadui wanaokutafuta Mungu aweze kukutetea. Maadui wanaokuwinda Mungu aweze kukutetea. Mashetani ambayo yanakusumbua Mungu aweze kukutetea. Magonjwa ambayo imekushika, magonjwa ambayo imekukamata Mungu aweze kukutetea. Haijalishi unagonjeka ukimwi, haijalishi unagonjeka kansa, haijalishi unagonjeka sukari, haijalishi unagonjeka asma, Mungu aweze kukutetea hapo ulipo. Ninakuombea. Nakumbuka kukuombea ukiwa hapo ulipo, ukiwa Nairobi, ukiwa Mombasa, ukiwa Western, ukiwa maeneo yote yale, Mungu aweze kukumbuka katika jina la Yesu. Mungu akumbuke ndoa yako, Mungu akumbuke familia yako, Mungu akumbuke mume wako, alete upendo kwa jamii yako, alete upendo kwa ndoa yako, alete upendo kwa familia yako. Mungu aweze kukumbuka katika jina la Yesu. Hautanyanyaswa namna hiyo tu, hautanyanyaswa, hautateswa namna hiyo. Mungu aweze kukumbuka. Hautatengwa namna hiyo. Mungu aweze kukumbuka. Familia yako haitaisha namna hiyo. Lazima Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Ndoa yako haitasambaratika namna hiyo. Lazima Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Niko hapa kwa ajili yako mtazamaji, kwa kutamka mambo mema kwa maisha yako, kwamba hautafutwa namna hiyo kazi. Lazima watakupigia simu kwamba njoo uingie kazi. Hiyo kazi inaanguka kwa mikono yako, inakuja kwa maisha yako. Natangaza kazi mpya kwa maisha yako. Natangaza mafanikio kwa maisha yako. Natangaza ushindi na baraka kwa maisha yako. Hapo ulipopokea katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea baraka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nyumba haitamalizika namna hiyo. Lazima Mungu atasimama. Lazima Mungu atasimama kwa mara ya pili. Kwa mara ya kwanza ulijaribu shughuli fulani ikagwama, lakini kwa mara ya pili natangaza kwamba hiyo shughuli, hiyo mipango yako haitagwama. Lazima Mungu ataisimamisha katika jina la Yesu. Lazima itaendelea, maisha yataendelea, lazima hiyo ndoa itaendelea, hiyo biashara haitaanguka namna hiyo. Natangaza Mungu akutetee, Mungu akutetee kwa hiyo biashara, Mungu akutetee kwa hiyo M-Pesa, Mungu akutetee kwa hilo duka, Mungu akutetee kwa hiyo saloni, Mungu akutetee kwa hiyo pikipiki, kwa hiyo tukutuku, kwa hiyo lori. Mungu wangu aweze kukutetea. Mungu akutetee kwa familia yenu. Hamtakuwa watu wa kuzika na kuzikana kila wakati. Hakuna simu ambayo utapigiwa mauti imepatikana kwa jamii yenu. Najua last month mumezika, last week mumezika, this week mumezika, last year mlizika, lakini Mungu ananiambia kwamba hamtazika tena wakati utamwamini na ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana kwa maisha yako. Yesu ndiye Bwana kwa maisha yetu. Hakuna kifo tena kwa mara nyingine. Round 2, round 2, round 2 ninatangaza in the mighty name of Jesus Christ ya kwamba part 1 ulijaribu kuoleka lakini ikashindikana, roho ya divorce ikaingia katikati, lakini kwa mara ya pili inatangaza nikiwa hapa, hiyo ndoa itasimama. Yeyote atakaye kukubali kukaa na wewe, hiyo ndoa lazima itasimama. Kwa mara ya kwanza ulijaribu kuoa, lakini ikakuja ikakuwa divorce, lakini kwa mara ya pili natangaza, wewe si mwanaume wa kukaa bure. Lazima Mungu akubariki na mwanamke katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kuna gari ulinunua likaleta maneno mengi mpaka ukauza, huenda lilipotea, lakini Mungu amenituma nikwambie kwa mara ya pili mtazamaji, kwamba halitaisha namna hiyo. Lazima gari lako litajileta, chochote chako kilipotea lazima kitajileta, lazima kitajileta mwanadamu. Chochote kile kilihamishwa lazima kitajileta. This round lazima uone ukuu na makuu ya Bwana ndani ya maisha yako, ndani ya familia, hapo kwa kampuni unafanya, hapo kwa ofisi unafanya, hapo popote unakanyaga. Bwana Yesu ananiongoza kusema nikemee magonjwa, nikemee roho mbaya ya kuleta magonjwa kwa familia yenu, ya kuleta magonjwa kwa watoto na mke wako.
Na mume wako wafunguliwe wote katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutende mema, Mungu akubariki, Mungu akuinue, aponye jamii yako, aponye tumbo lako, aponye mwili wako, aponye familia yenu, aponye kila kitu, aponye kila compound yote. Hakuna mifugo itakufa wala kuibiwa. Yesu Kristo atasimama tena. Yesu Kristo atasimama kwa maisha yako, atasimama kwa familia yenu, atasimama hapo ulipo akuokoe. Usilie, usilie, usilie. Yuko Mungu anajibu maombi, yuko Jehova anajibu maombi, yuko Mwokozi anajibu maombi, yuko Jemedari anajibu maombi. Kazi utapata, mshahara utalipwa, utakula, kama ni madeni lazima utalipwa katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akutetee, Mungu akakutetee, Mungu akakutetee. Natangaza tena, Mungu akutetee kwa mipango yako, kwa shughuli zako, kwa mbinu zote ambazo unashughulika nazo za kibiashara na kifedha. Mungu akutetee, Mungu akutetee, Jehova akutetee, asimamishe kipawa chako cha uimbaji, kipawa chako cha kuimba, kipawa chako cha biashara, kipawa chako cha huduma, kipawa chako cha injili, madhabahu ambayo unaomba, Mungu aweze kukutetea, Mungu akutetee, Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Mungu akutetee my brother, Mungu akutetee my sister, Mungu akutetee dadangu, Mungu akutetee my brother. Oh Jesus, Mungu akutetee, Mungu akutetee hapo ulipo, Mungu akutetee. Thank you Father, thank you Jesus. Mungu akutetee. Bwana Yesu, tetea huyu ambaye ananipata dakika hii. Tetea maisha yake, tetea nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Ni kunenwa amenenwa, ni kutukanwa ametukanwa, ni kujikuta kwa hiyo hali amejikuta ghafla mpaka machozi natoka. Bwana mkumbuke, Bwana mtetee, Bwana muonekanie, Bwana muonekanie. Yesu Kristo ulikaa na wakina Zakayo. Bwana nasema huyu mwanadada ukakae naye, huyu mwanadamu ukakae naye, huyu mpendwa ukakae naye. Wakati nimefunga macho yangu ninaomba nikiwa na imani kwamba familia yake, familia yao, boma lao litabarikiwa, lifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, usiache watu wako wakahangaika, usiache watu wako wakateseka. Leta usingizi kwa malazi, hakuna ndoto mbaya tena. Leta elimu ya kutosha kwa hii familia, hakuna yeyote atashindwa school fees. Leta chakula kwa maisha yao, hakuna yeyote atalala njaa. Leta mavazi Jehova, hakuna kuchekelewa Bwana. Asante maana unaweza, asante maana unatosha. Kila roho ambayo inameza, kila roho ambayo inameza mafanikio yao kwa maisha yao, Bwana wacha ukaondoe, wacha ukateketeze kila madhabahu ya kishetani, kila madhabahu ya roho ya kishetani ya kiuganga, urogi wote katika jina la Yesu, wacha ikateketee usiku wa leo, wakati ninaomba na kutamka mambo mema. Bwana mubariki my sister, mubariki my brother ambaye ananipata dakika hii, maisha yake ikapone, maisha yao ikafunguke, nyota yao ikaangaze tena. Bwana wabariki watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wakati huyu ameamini, Bwana mubariki. Yesu mubariki, Mungu mubariki, mtetee Yesu, simama na yeye, simama na maisha yake, simama na nyumba yake, simama na ndoa yake, simama na hiyo biashara, maana unaweza, maana unatosha. Bwana Yesu, unastahili sifa na hata kuabudiwa. Natangaza amani, natangaza ushindi na baraka, na familia hii pone katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu ya mauaji, madhabahu ya mauaji, vita kwa ndoa, vita kwa nyumba, vita kwa kazi, ninakataa nikipinga katika jina la Yesu Kristo. Muokoe mwanadamu, muokoe mwanadamu, muokoe mwanadamu huyu ambaye ananiona, muokoe Jehova, maana unaweza. Hakuna mauti tena, hakuna premature death tena kwa watu wako Jehova. Unawatenda Mema na kuwainua na kuwapandisha level nyingine. Huyu ambaye hana kazi, mubariki kazi, mubariki kazi, mubariki kazi. Huyu ambaye hana nyumba, mubariki nyumba. Huyu ambaye hana tamani hicho anatamani, Bwana Yesu mubariki wakati ameamini namna hiyo, nami nitakushukuru. Sifa na utukufu na heshima ni zako Bwana. Mbariki jinsi ulivyowabariki wengine Bwana, usimupite na usinipite pia nami, maana unaweza na unastahili. Mchana wa leo mtu ashinde salama, usiku mtu alale salama, asubuhi ikawe asubuhi ya baraka kwa kila mmoja, maana unatosha na unastahili. Bariki dhehebu lao, bariki kanisa lao, madhabahu yao, wabariki, wabariki, uwainue. Mchungaji wake umkumbuke, familia yao ukumbuke, maana unaweza. Ponya tumbo lake, ponya miguu, ponya kifua. Kanza, malaria inashindwa, kanza, malaria inashindwa, magonjwa ya kupumua, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya kutokuongea, bubu kwa watoto, mtoto kufanyika bubu, mtoto kuwa kiwete, ninakataa katika jina la Yesu. Yeyote ambaye anatembea na scratches, aachane na scratches. Mungu kamtukuze, akakutukuze, akisema nilipoamini Mungu aliniponya. Natangaza mwezi huu uwe mwezi wa uponyaji, iwe wiki ya uponyaji, iwe neema inakushukia na upokee ukuu na nguvu zake Bwana. Mungu akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Asante, maana chako kilichopotea kitaregeshwa tena. Mke alipotea ataregeshwa, mume alipotea ataregeshwa. Basi Mungu akakuregeshee baraka na dhahabu na fedha kwa mikono yako, na ubarikiwe mwanadamu. Thank you. Uwe na mchana mwema, uwe na usiku mwema, uwe na wakati mwema. Mungu akubariki sana. Nimekuombea, nimekuombea, nikitamka mambo ya makubwa ndani ya maisha yako. Ubarikiwe mpaka ushangae kwa jina la Yesu Kristo. Ni mimi wako Junior. Unaweza ukani SMS na hiyo namba unaiona hapo. Unaweza ukasupport me ministry kwa jambo ambalo nimetamka tu. Mungu akusaidie kwa kusupport hii ministry, akutende mema kwa jina la Yesu. Nimeomba na atakuamini. Barikiwa popote ulipo. Shalom, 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 shalom. God bless you. God bless you. Thank you. Amen. Thank you. Amen. Thank you.